Ilikuwa saa 11. Kufika hapa ikawa saa 12:30. Mtoto tukakuta anakula chakula, amesema kwa nini nimekula chakula chote hiki? Maana nikataza kula chakula kikubwa. Akamtoa mtoto nje. Akamvuta, akakata fimbo, akaanza kumchapa mtoto. Nikapokonya ile fimbo, akanishika, akaning'ata. Na majirani wakaja wakaniokoa, nikakimbia kwa kina bibi huko. Baada ya hapo nikaenda kwa balozi kumkuta, nikakuta tu watoto. Baada ya hapo nikaenda zahanati, zahanati kukuta wamefunga, nikaenda Mlowo. Akanikatia PTC, nikaenda zahanati. Wakanitibu, nikarudi. Tena nikaenda zahanati leo, wamenichoma sindano ya tetanus na ya maumivu. Na huyo ambaye alikuwa anakula chakula ni wa kwangu. Wa kwake yupo mmoja, mimi wa kwangu wapo wawili. Baada ya hapo hata chakula ndani kununua ni shida. Nafanya kibarua, nateseka mimi mwenyewe kununua. Nanunua mafuta, nanunua mboga, nasonga ugali nakula. Namfulia nguo, akitoka tu kilabuni ni vituko. Kutoka tu kilabuni ni vituko. Na nikinunua mboga, na tukikosana nakuta amemwaga. Sasa hizi hata chakula ndani hakipo. Hata mablangeti haya hapa amebeba yote. Na mtoto wake hapa nimebaki sina kitu chochote. Ndio hapo naomba msaada kwenu. Wewe naomba msaidie watoto waende shuleni, chakula, nyumba ya kukaa sina. Hapa naomba tu msaada kwao. Sina pa kuishi wala sina nyumba. Chakula ndani hakipo, watoto nimeshindwa kusomesha mpaka saa hizi. Mtoto yupo na miaka 10, mwingine na miaka 5, mwingine na miaka 2. Mpaka saa hizi hata pakaa watoto sina. Sielewi na leo watoto watalala wapi.